Ni mambo ni mkongo, nimefuraha sana sana kabisa kabisa.
Mzima? Furaha zako mbona kama umenuna hivi?
Yaani we ni nune, yaani kuna siku ndio furahi kama leo.
Eh. Eh?
Wananchi we, ndio jua nimefurahi.
Eh. Sasa leo ukiangalia kwenye kikosi chako, lakini Mayele amekosa magoli sana kama mwanao, na nini la kumshauri?
Kama bahati mbaya tu. Na sio kawaida yake.
Eh.
Yaani yule Mayele Mayele kweli, yeye akichekecha na chekecha, lakini sio riziki yake leo. Si mlaumu. Huu ni mchezo. Na mimi nimekubali.
Eh?
Mimi nimekubali kwa sababu sio kawaida yake yeye. Hiyo kama ni bahati mbaya.
Hapo hapo tunataka tuingie kwenye mchezo. Una hivi unavyoangalia kabisa Yanga na Africans wataenda finali?
Lazima tuingie finali, lazima. Kwa sababu tumeingia nusu finali. Lazima tunaenda mbele kwa mbele.
Bado lakini hamjamaliza.
Hatujamaliza lakini ndio tumeanza hivyo.
Mnaenda kupambana tena na Marumo.
Hatuogopi, tuko makini.
Eh.
Kwa sababu ng'ombe ukishamchinja unamtafuna. Sasa leo bado mkia tu kumalizia.
Wameisha, wameisha. Oh.
Bado mkia.
Bado mkia tu tunamaliza.
Ah, mama bwana.
Mimi sina kwambia mwanangu.
Bado mpira huo.
Nakwambia hivi, hata kama ingekuwa dakika 100 tunamaliza, tushamaliza mzizi yote.
Mpira dakika 90. Eh. Eh?
Sina kwambia.
Bado hamjamaliza.
Nakwambia hivi, hapo tushamaliza.
Hapo tushamaliza, tushamaliza
Ukiona
Unamzungumziaje goli la AZIZI KI leo kama ulikuwa uwanjani?
hapo, tushamaliza.
yaani wewe baba, yaani usije ukanifanyisha wewe furaha yangu nikalia.
Eh. Eh.
Wewe niache tu.
Eh.
Yaani hapo nimefurahi, hamna hata kufananisha.
Kweli.
Yaani kama ningekuwa na hela ya soda mimi ningekukabidhi.
Eh?
Sina kwambia, lakini hela zangu zote nimeingia kwenye kiingilio. Nimetoa 20,000 kwa ajili niangalie mpira wa leo.
Kwa leo AZIZI KI una nini la kumwambia au ulimuangaliaje leo AZIZI KI goli lake?
Yule mtoto nuks.
Eh?
Yule mtoto balaa. Balaa. Yaani kwa wachezaji yule ndio nuks.
Eh.
AZIZI KI na mwenzie Mayele, wewe acha tu.
Morrison mlimbeza sana. Nasema mtoto mtukutu, lakini leo hii ndo ambaye mtoto mtukutu amewachetua ile staili yake. Naye pia unamwambia nini?
Yule mtoto mwache apumzike kwanza. Kwa sababu hatumlaumu. Mwache kwanza apumzike, tukaona ngoja kwanza tuwape mazoezi ya watu wenyewe. Makongwe, makongwe ya mpira. Na makongwe wameonyesha kweli mpira unapoelekea.
Lakini Morrison kashinda.
Sawa, lakini mimi nakwambia hivi, baba, furaha leo baba usisikie.
Kwa hiyo msimu huu mnatamani mmwache Morrison?
Siwezi nikamwacha.
Eh.
Tutaenda naye pamoja.
Si mmesema mtoto mtukutu yule?
Hata kama akiwa mkutukutu, lakini mimi kwani mwanae akiwa mkutukutu unaweza kumtolea radhi?
Eh.
Uweze kumtolea radhi, utaenda naye pamoja.
Ndio hivyo tena.
Uweze kumtolea radhi hata siku moja. Eti mtoto amelipa, ametoa shilingi, ameiba shilingi 100, unaweza kumchinja?
Uwezo.
Uwezi. Sasa mimi siwezi nikamchinja yule mtoto.
Bibi, pengine sasa kwa Young Africans kuondoka na ushindi wa magoli mawili leo nyumbani, neno moja kwa wale ambao walikuwa wanambeza sana mfungaji wa goli la kwanza.
Baba, yaani mimi siwezi nikasema goli la kwanza furaha ya nani au yaani mimi mwenyewe peke yangu nimefurahi. Siwezi nikambagua nani wala nani kwa sababu naona wote wamecheza vizuri. Umeelewa? Wote wamecheza vizuri. Kwa sababu yule asingefunga goli bila msindikizaji kuweka vitu. Ameweka vitu, jamaa kapokea akaingiza goma.
Mna mechi ya ligi kuu mnaenda kucheza na Dodoma Jiji, pengine Dodoma Jiji ni kwamba wajitayarishe kwamba na wao kusema kwamba ndo bye bye ama.
Sio bye bye. Kwanza nitawapa mazoezi kwanza wachezaji wangu. Mimi kama ni mshabiki. Yaani watapewa mazoezi mpaka tukienda mbele kwa mbele, watasema mchezo tuliocheza Dar es Salaam mtoto tu. Huko ndio itakuwa balaa. Huko itakuwa balaa. Kwa hiyo mimi hapa sina.